Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Mwijaku na mke wake pamoja na mtoto wao Marichui. Naona mambo ni moto kweli kweli. Na hapa yeye anakwambia Diamond ni mchawi kweli kweli kwa sababu kwa mara ya kwanza mke wake Alshazim ameweza kusikiliza ngoma ya Mwambino Yatapita. Mwanamke wake ametoka kazini bana, amefika tu kitu cha kwanza akaanza kuimba ngoma ya Tapita ya kwake Diamond Platnumz. Na Mwijaku alichokifanya, ameamua kuchukua video, ametengeneza video hapa, picha kipindi hicho ndo kwanza anaona na mke wake maisha yanavyoenda kubadilika mpaka akapata mtoto, hivyo wanavyoishi mpaka leo hii maisha kikweli yamebadilika kweli kweli. Kwa mambo yatapita, mambo ya shida ni ya muda tu, yatapita. Wametoka mbali sana mpaka leo hii wapo wote. Lakini watu wanamwambia kwamba wewe tunakujua unafanya promotion. Naona pia Diamond amejitokeza hapa, amekuja kucomment kwa Mwijaku baada ya Mwijaku kuwa ameposti hiyo video alotengeneza picha tofauti, na akasema kwamba sema uchawi upo. Huyo ni Mwijaku anasema kwamba sema uchawi upo. Huwezi amini mke wangu Alshazim karudi anaimba Yatapita. Mwambino tupumzishe, Mwambino tupumzishe, uchawi upo. Kwa hiyo inaonekana mke wake huwa asikilizi nyimbo za Wasafi, huwa asikilizi nyimbo za Diamond Platnumz, nyimbo za Mwambino. Kwa hiyo amerudi kwa mara ya kwanza, akiwa anaimba hizi nyimbo hadi yeye mwenyewe akashangaa, sema hey, namna gani vipi hapa? Lakini Mwijaku tunafahamu unafanya promotion ya ngoma hii ya Mondi kama kawaida. Sema wewe unatumia akili nyingi sana kupromote kazi za mtu ambaye watu wanaamini huwa unampinga, unamuongelea vibaya, lakini ndio sehemu yako ya maisha ambayo umechagua. Wewe ni shabiki wa Mondi ambaye huwa unapondea, si wale ambao ni mashabiki ambao huwa wanasifia waziwazi. Wewe unajifanya kupondea lakini ni shabiki wa Mondi. Sasa baada ya kusema hivyo kwamba uchawi upo, mke wake amerudi nyumbani akiimba nyimbo ya Yatapita ya kwake Mwambino, akaja akasema kwamba Diamond akaja akacheka hapa. Alafu Mwijaku akamwambia kwamba tajiri wewe ni hatari, tajiri wewe ni hatari. Amecheka tu hapa afu akamwambia tajiri wewe ni hatari, wewe ni moto. Lakini hapa akaja kumwambia kwamba Diamond Platnumz bigi. Nimecheka kweli kweli. Sema huyu jamaa anakukubali sana na huwa anapenda huwa jamaa anakubali sana, huwa anapenda kufuatilia maisha yako yote, yawe mazuri na mabaya. Utaona tu amekuja kutia neno, anakukubali sana. Wanasema kwamba jamaa anakukubali sana, sema tu ndio hivyo. Wanasema Diamond, pelvic inflammation disease PID. PID ni maambukizi katika via vya uzazi, okay. Wanasema kwamba anakukubali sana Mondi, yatapita tu. Wanasema kwamba da, jamaa akapambana mpaka leo umemjibu. Wanasema mimi sio shabiki wako, ila kwa hii nyimbo nimetokea kukuelewa sana, wimbo ni wa mwaka. Umekuja kucomment kabisa mzee. Anasema Simba kiboko yao. Mwijaku akamwambia kwamba tajiri huna baya. Usema ila wewe Mwijaku una kihelehele kweli kweli. Unasema kwamba Diamond, sema hawa jamaa huwa hawakuumizi kichwa kabisa. Kama Mwijaku anakukubali sana, sema amejaa tamaa, anakula huku na kule, ndio kitu ambacho kinamponza, lakini anakuelewa sana. Kwa sababu Diamond, atupe jiwe lingine baba, huu mwaka ni wako, toa ngoma nyingine, toa nyimbo kali mzee baba. Sema tajiri leo kawa chawa. Sasa kama Mwijaku kweli Mwambino ni kama chama fulani cha siasa, kikiona una mdomo mdomo basi kinakununua, maneno yote yanakuisha. Ndio wewe ulichofanyiwa sasa hivi umeshanunuliwa, hauna tena sauti kwa mwamba. Sasa kwa Diamond, Simba tunaomba Ricardo Momo umuongezee muda wa zandani kwenye Sports Arena. Alafu msisitize awe anaweka za ndani Instagram ili tukikosa Sports Arena tuikute Insta. Please tunaomba aongezewe muda, za ndani zinafaa kwelikweli. Kwa sababu Diamond ni moto, Diamond ni moto. Waarabu wa Pemba hujuana kwa viremba. Anasema kwamba huwezi kuwa rafiki na kundi la Baba Levo Manara halafu na Mondi ukawa mwenye akili timamu, maana wote ni mafundi kwenye kusaliti, hawajambo. Kwa hiyo na wewe tayari umeshasaliti, umeshahamia kwa Mondi.
Wasema wala sio uchawi, ngoma ni kali, yatapita ni bonge la ngoma la kufungia mwaka. Wasema I love you Mwijaku, nakupenda sana, huna baya. Wasema kwamba ulianza kuwa mzee baadaye ukawa kijana, but congratulations to you na mwanamke wako mzee baba. Sema nini kaka? Mkeo anapaswa kupewa heshima yake na tuzo kabisa kutoka Ikulu kwa mama yetu. Yaani nimeangalia hiyo picha mwanzo ulivyokuwa, nimecheka sana. Mama inaonekana amevumilia mengi bwana, hongera kwake. Wasema kwamba du, pesa ni tamu kweli. Mwijaku ulikuwa mbaya, leo hii umeshakuwa bonge la HB. Watu ukiwa una pesa unaanza kuzeeka afu unarudi tena kuwa kijana. Kwa hiyo mzee baba yeye zamani alikuwa ni mzee, sasa hivi ameshakuwa kijana. Mambo ni moto kweli kweli, mambo ni fire, mambo ni moto moto kama moto. Wanasema kwamba mbona hii jina ya Diamond unamuita Mwambino ni kama unamuita mwamba huyu. Wanasema kwamba hii ngoma ni Mwambino akapatia kweli kweli. Anasema ni wewe unapromote alafu unasingizia wife, chupa inakwenda kama ilivyopangwa. Bonge la ngoma kwa kweli. Wanasema yes, yatapita, umesimamishwa kazi bandugu, pole, yatapita. Riz anatoa riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Yes, yatapita, umesimamishwa kazi bandugu, pole, yatapita, riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Wasema sema nini, wacha miguu hawanaga. Kama sema nini, wacha alikuwa ameshawachaga miguu hawanaga ila wana stand. Wasema kwamba we Mwijaku una nguvu ya ajabu sana, ndio maana anakukubali kweli kweli. Unasapoti mtu kwa akili mno. Wasema kupata nyumba bora ya kisasa karibu, okay. Wasema kwamba likizo mwezi na mawiki kachapwa barua ya kusimamishwa kazi bandugu. Wasema kwamba kutoka uzeni kuja ujanani, wacha tutafute pesa. Wasema hakuna namna mzee, hakuna namna mzee baba. Wasema kwamba oya Mwambino ka comment I say leo unaona utachekelea sana. Wasema kwamba mwanzo mlizeeka na sasa mmekuwa vijana, ongeleni kwenu, pesa kweli ni sabuni ya roho. Picha ya kwanza, kwani ulikuwa mchungaji wa kanisa gani mzee baba? Diamond ni maji, usipokunywa utaoga, usipooga utanyeshea hata mifugo zako. Mondi ni habari nyingine. Anasema lazima utamkubali tu sana Diamond Platnumz, msanii pekee tu Tanzania hii tunayemtegemea hapa Tanzania. Ukimchukia basi unakuwa haujielewi. Wanasema kwamba Mwijaku unakimchukia Mondi basi ukapimwa akili. Huyu mwamba si wa kumchukia. Huyu mwamba anajua mpaka na kira. Wasema hii inaitwa ukilala, ukiamka, ukitembea, ukisimama, ukicheka, ukinuna, ukiongea, ukiimba na ni Nchale. Babu Nchale, Diamond Platnumz ni habari nyingine. Ndio maana tunamkubali sisi sote kutoka Into the Badland Tanzania. Bwana, weka mtaka chini sasa, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.